Wawakilishi wa familia hizo za vipande vya ardhi vya Utange eneo la Shanzu jijini Mombasa wametoa wito kwa maafisa husika kwenye serikali za kaunti na ile kuu, ikiwemo tume ya kusimamia ardhi, wasimamishe unyakuzi wa ardhi yao.
Kulala hatulali, milango tunagongewa kila usiku, tunashikwa tunapelekwa Bamburi polisi. Evidence ziko pale kwa OB. Tunashikwa kila wakati kwa sababu ya hii shamba. Ni kama sisi si wa Kenya. Hali hata hati miliki za Kenya zinasema as long as umeishi for 15 years mahali paite kwenu.
Mmoja wa familia hizo, Grace Maganga, alisema watu wanaodai kuwa wamiliki halali wa ardhi hiyo wamekuwa wakitisha kuwafurusha wakati wowote.
Tunakuwa na a lot of harassment. Ikifika usiku tunachukuliwa na polisi, tunapelekwa Bamburi station, tunaenda tunafungiwa rumande. Hata jana kwenyewe mzee wangu ametoka hapa kwa sababu ya kuuliza aliyetoka, mbona mnachimba mahali ambao si kwenu.
Aliongeza kuwa watu waliokodishwa wamekuwa wakiwasumbua mara kwa mara wakisimamiwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Bamburi.
Mohamed Hashim na yeye ni ghost hapa, Said Seif pia ni ghost, lakini wakija wanakuja na polisi na wanatuharass, wanashinda the whole day wakifanya hiyo kazi, na sisi tunaogopa polisi, maana hatujui wameletwa na nini. Na sisi kila tunapowaambia hapa si kwa hawa watu hawatusikii, kuna chimbwa na tunapata shida sana.
Kiongozi wa vijana Sharif Waweru aliomba jambo hilo lishughulikiwe kwa dharura ili kuwaokoa na vitisho.
Tarehe 21 ina kesi mahakama katika law courts, ambapo masuala ambayo yako pale ni kwamba mwenye anasema shamba ni lake alipewa na serikali, anataka eleze uhakika wa hiyo title yake.
Mwanaharakati Anton Mwalago alisema visa vya unyakuzi wa ardhi vimeongezeka sana katika sehemu hiyo, hali inayotishia maisha ya kila siku ya wakaazi.
Ni ya ukiangalia zile search ambazo zimepita pale ni ya mtu anaitwa Walegona, si ya Mohamed Hashim. Mohamed Hashim ako na shamba lakini iko Nyali, lakini ile title ambayo anatumia ambayo ni ya Nyali ndo anasema yeye kwamba anaitumia paka huku. Kwa hivyo hii title ambayo iko Nyali si ya huku, na ile title ambayo alionyesha kwamba ni shamba ya huku si ya huku.
Naye Aden Abdul Rahman anayedai umiliki wa vipande hivyo vya ardhi alisema alivinunua kwa njia halali na ana stakabadhi za kuthibitisha, akiongeza kuwa watu wanaoishi hapo ni maskwota.
Nilimuona baada ya kuona title deed, nilipewa, nimefanya search, nilijua ni original ndo nikanunua, na nimesijanunua yumba ya mtu.
Helen Titus, Undugu TV.